Sura Al-Humaza. Wa min maqasida hadhihi sura, na miongoni mwa makusudio ya sura hii, waidu al-alin al-mualin, kuna ahadi ambayo ameiweka Mwenyezi Mungu ya watu wenye kujikweza, watu wenye kujiona, asakhirina, watu wenye dharau, bidini, wenye dharau ya kuidharau dini, wa ahlihi, na watu wenye tabia ya kudharau wale ambao wamekamata dini. Mwenyezi Mungu amewapa kwa hakika ahadi kubwa mno. Wail, bismillahir rahmanir rahim. Wailun, kwa hakika imethibiti adhabu, likulli humazati lumaza, likulli humazati lumaza, adhabu kali itamfikia kwa kila yule mwenye tabia ya kuramba kisogo. Maana yake mtu ambaye anasengenya, lumazatin, mwenye kwenda hapa na hapa akatia chokochoko na kuwavuruga binadamu wenzake. Alladhi, ambaye jamaa malan, amekusanya mali, waaddadahu, na akawa mwenyewe anahesabu. Ikifika mida fulani anaingia kwenye chumba fulani hicho ambacho haruhusiki mwingine kuingia isipokuwa anaingia yeye mwenyewe kabisa, huku anahesabu mali hiyo. Yahsabu, fikra zake anazofikiria mtu huyo, anna malahu, anadhania kwamba mali yake hiyo akhladahu, itambakisha milele. Kwa kuwa anayo mali nyingi, hata malakul mauti yeye anakuwa anakaa upande kwa sababu ya mali zake. Wenye mali huhisi kwamba wao kwa sababu ya kuwa na mali nyingi kutarefushia muda, watakaa muda mrefu duniani, kama kuumwa wataumwa wale wale wanyonge wanyonge tu, wao hawahusiki na jambo hilo. Huhisi hivyo na huhisi kwamba wao watakaa katika dunia hii milele. Yahsabu anna malahu akhlada, anadhania kwamba mali yake hiyo itamweka milele. Kalla, hivyo anavyofikiria mtu sivyo kabisa, kwamba mali yake hiyo itambakisha milele sio sahihi, kwamba yeye asikatazwe wala asiamrishwe kwa sababu anayo mali, jambo hilo kwa hakika sio sahihi. La yumbadhanna, na kama hatoachana na tabia hiyo atakuja kutupa fil hutama, kwenye jambo linaloitwa hutama. Wama adraka, na kipi kitakachokujulisha Muhammadi mal hutama, ukaweza kutambua nini hutama hasa. Mwenyezi Mungu akatafsiri nini hutama, akasema narullahi almuqada, hutama ni moto wa Mwenyezi Mungu wenye kuwaka kwa kasi sana. Allati, moto ambao tattali'u ala alafidati, unapenya mpaka kwenye vifua vya watu, kwenye nyoo unaingia moto huo, unakuchana kabisa kwenye uso wako, unapenya ndani kabisa, unaenda kuvuruga. Innaha alaihim musadatun, hakika ya moto huo juu yao umewekewa vidhibiti maalum, umefungwa, wamefungwa juu ya moto huo, umewekewa moto huo maguzo ili wasipate kutoka katika moto huo. Fi amadin, tena watakuwa kwenye nguzo maalum mumaddada, zilizokuwa refu sana kabisa, maguzo ya vyuma, mtu anakabaswa kwenye moto kule, anafungwa kabisa. Kullama aradu an yakhruju minha, kila wanapotaka kutafuta nafasi ya kutoka katika moto huo wanakuta kwamba hapana upenyo, hapana hata uwazi, labda pengine akatapatapa mtu mpaka akapenya, hakuna kabisa. Uidu fiha, wakitaka kutoka anarejeshwa ndani. Sababu nuzul, sababu ya kuteremka sura hii ni sababu gani? Nazalat Fil Walid ibn al-Mughira, sura hii iliteremka kwa special ikamzungumzia Walid ibn al-Mughira, ilishuka kwa sababu yake yeye. Wa akhbar annahu min tughati Quraish, na ikasimulia kwamba yeye ni katika watu ambao mataghi waliochupa mpaka katika Makureshi alikuwa ni yeye. Kanu yamizuna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, wao walikuwa wanamsengenya mtume, wayuibunahu, na walikuwa wanamtia aibu ili avunjike moyo kwa lile jambo alokabidhiwa na Mola wake. Ndivyo alivyo wanadamu. Mwanadamu unapokuwa wewe unalingania, watakupa majina ya sofa na kukutia aibu na kukusengenya kila pahala. Malengo makubwa wanataka kuvunje moyo usiendelee. Na wengine wakisema kidogo tu basi, jala fitnatan nasi kaadhabillah, hufanya ile mitihani ya watu kusema sema kwao kama kwamba adhabu ya Mwenyezi Mungu inamshukia, anaacha kabisa jambo hilo, anakaa basi anaaridhisha watu. Basi iliteremka kwa bwana huyu kwa sababu wao walikuwa wanamsengenya mtume na kumtia aibu. Wa hiya ammatun, na sura hii imeenea, likulli man faala dhalika, kwa kila mwenye kufanya hivyo, mwenye kuwasengenya wale ambao wanalingania na akawatia aibu malengo makubwa, wasiendelee na kile walichonacho, na yeye Mwenyezi Mungu amempa ahadi hiyo. Na akitupa katika moto huo hatokufa humo, ikawa ndo pamekwisha, wala hakutokuwa na uhai wa kuweza kuburudika. Waqalu ya Malik liyaqdi alaina rabbuk, watalalamika walioko motoni kumwambia malaika, e malaika, tuombee kwa Mola wako atuondoe tena, tumekwisha koma sisi. Qala innakum makithun, malaika aambie nyinyi mtakaa humo humo. Laqad ji'nakum bilhaqqi, kwa sababu nyinyi tulioletea ukweli. Walakin aktharakum lilhaqqi karihun, lakini katika nyinyi binadamu wengi ukweli mnauchukia sana kwa hakika. Tayib, almaana aljumali katika sura hiyo, waidun shadidu, ndani yake kuna makemeo, adhabu kali. La yudraku kanhahu, haiwezi ikafikiwa siri yake ikoje adhabu hiyo. Wala tu'rafu haqiqatuhu, wala uhakika wake adhabu hiyo haijulikani. Likulli humazati lumaza, adhabu hiyo itamkuta kwa kila mwenye kusengenya na kwenda kutia chokochoko pahala kwa ajili ya watu wagombane, wachafuane. Pengine anataka kuchafua ndoa za watu, anatoka mtu mguu mosi mguu pili, anakwenda kwa mke wa mtu, anamtia maneno kwamba mumeo nimemkuta na mwanamke wa watu uko hivi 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 hivi. Malengo makubwa avunje ndoa ya watu, mtu aina kama hii. Na Mwenyezi Mungu amemwahidi kwamba yeye atakuwa na adhabu kali. Likulli shakhsin, adhabu kali hii itamfika kila mtu. Yat'anu fi a'radi nnasi, anayetukana na kutia aibu heshima za watu. Wayanqusu min sha'nihim, na anapunguza katika jambo lao. Kama pengine labda mtu ana hadhi mtaani kwao, anamtia dosari maksudi kumvunjia kuna kumpotezea hadhi ile asiwe nayo. Mwenyezi Mungu mtu aina hii amemwahidi adhabu kali. Wayahqiru min a'malihim, na akawa na dharau kabisa matendo yao ya kumwabudia Mola wao wanaoyafanya, wanadharau kabisa kwa sababu ni maskini eti. Mwenyezi Mungu watu wa namna hii amewaahidi kwamba wao wataingia kwenye kabdi yake na wataingia kwenye adhabu kubwa. Wayusiu ilaihim, na anapelekea maneno machafu. Mutadhallilan biamalihi, akipata ladha kwa kitendo chake kile, kwamba ashamti aibu mwenzake, anasema sasa, na pengine amekabidhiwa sehemu akanyang'anywa, yeye anajisikia raha kabisa. Huyu ajijue kwamba Mwenyezi Mungu amemwekea adhabu kali.
Wa innama daahu ila dhalika, na kwa hakika lilimpelekea kufanya hivyo ijabuhu binafsihi, kule kujiona kwake kwa nafsi yake ndio kukampelekea hivyo, wa ghururihi bimalihi, na kwa sababu ya mali zake alizokuwa nazo ndo zikampelekea yeye awatie aibu wenzake, na pengine asababishe mpaka mtu kufungwa, kuingizwa ndani kabisa. Sababu ya kumpelekea vile ni mali yake, wa jam'ihi, na kuikosa, alladhi jama'ahu, mali ambayo ameikusanya, waja'alahu uddatahu, na ikaifanya kuwa ndo tegemeo lake mali ile, akamsahau kabisa Mola wake. Waaddahu marratin, na akaihesabu mali hiyo mara nyingi, mutaladhidhan bihi, akiona ladha kabisa wakati anaangalia miekundu imejipanga kwenye chumba chake, anajisikia poa kabisa kwa sababu mambo yanamwendea vizuri. Dhannan, akifikiria mwenyewe, annahu, ya kwamba yeye dhamina lahu, kwamba mali hiyo imemdhamini yeye alkhuluda fi dunya, kukaa milele katika ulimwengu huu. Hawi na njaa eti, na njaa mara nyingi ukiwa nayo hata mwili unodhoofika, unaweza ukapoteza maisha kwa sababu ya njaa. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu akaruhusu binadamu atakapofikwa na njaa taabani kabisa kula hata kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekiharamisha ili kunusuru maisha yake. Kwa hivyo yeye mali anayo, huhisi kwamba mali ile imempa dhamana kwamba itambakisha milele. Fahuwa ya'malu amala, sasa yeye huwa anafanya matendo ya mtu ambaye man yadhunnu annahu la yamut, anafanya matendo ya mtu ambaye anafikiria kwamba yeye hatakufa kwa sababu mali anayo, kila kitu kinamwendea vizuri. Akitaka matibabu basi anaingia tu kwenye hospital ambayo kwa binadamu wa kawaida hawezi akaingia. Anasafiri anakwenda zake India, anasafiri anakwenda zake mpaka China kwa ajili ya matibabu. Haya, kwa flu tu haimbabaishi, na kama atakuwa na operation haumbabaishi kwa sababu pesa anayo. Lakini mnyonge wa Allahu subhanahu wa ta'ala akipata flu tu huyo anakuwa na wasiwasi, Panadol ataipata wapi? Hanacho eti, anateseka. Akiandikiwa kwamba wewe maradhi yako haya itabidi upate milioni 2, anasema basi potelea mbali na nife mimi, kwa sababu hanayo eti. Lakini mwenye mali huhisi kwamba mali ile imempa dhamana kwamba itambakisha milele, kwa sababu akitaka matibabu akiuma kidogo tu basi naam, cha kutumia anacho. Dokta yoyote atakapomhitaji amemweka kiganjani, basi ufikirie mali ile imempa dhamana kwamba yeye atakaa milele. Tayib, fahuwa ya'malu, utamuona anafanya duniani matendo, man yadhunnu, matendo ya mtu ambaye annahu la yamut, utamuhisi kwamba kama yeye hatakufa, vile anavyoringa, anavyokwenda, anavyotembea, anavyojifanya, anahisi kwamba yeye itafika wakati hatakufa. Thumma radda Allahu alayhi, ikisha Mwenyezi Mungu akamrejesha binadamu huyo hadha dhanna alkadhiba, mawazo haya akamrejeshea mawazo haya yaliyo ya uongo, wazama albatila, na madai yaliyo batil, biqaulihi, kwa tamko lake aliposema kalla, hivyo anavyofikiria mwenye pesa zake sivyo kabisa. Ai laisa jam'ahu almali, hakukuwa kule kukusanya kwake mali, billadhi yukhliduhu fi dunya, ni kitu ambacho kitamweka milele katika ulimwengu huu. Bal saufa yamut, bali yeye kupenda asipende, hata awe nani, atakufa tu. Mali yake ataiwacha hapa hapa duniani, ataiwacha kwa ajili ya wengine watumie, si kwamba ataondoka nayo ende akhira, ende nayo akhira ende akatumie. Jambo hilo haliwezekani. Wala yutrahanna, na atatupa huyo fi jahannama, atatupa kwenye moto wa jahannam. Mali yake imsaidie nini? Kukusanya kwake kote mali imekwenda kumtupa katika moto wa jahannam. Jazaa Sani'ihi, hayo ni malipo ya vitendo vyake kule alivyojiona katika ulimwengu huu na kuringa mbele ya binadamu wenzake. Basi amelipwa hivyo kwa sababu ya vitendo vyake. Jeuri yake yote imekwisha fika pahala ambapo pagumu mno. Pawa zake zote alizokuwa nazo duniani hanazo tena. Uhensamu wake wote aliokuwa nao hanao tena kabisa. Sasa ahitaji angalau kupata maji ya kunywa kupumzisha koo lake kwa joto lilivyompata. Anapewa usaha uliokuwa moto kabisa, usaha uliokuwa na miiba, ndiyo chakula chake ambacho alikuwa hata angalau kumuona maskini wa Mungu ambaye amevaa nguo chafu hapendi kabisa kumuona, lakini amefika wakati sasa chakula chake imekuwa ni usaha kwa watu wa motoni, unatiririka kwenye miili ya watu wa motoni, yeye ndo anapata chakula chake kile. Usaha umejaa miiba kabisa, tena ule kuwa na moto. Akiunywa usaha huo ni kwamba unaunguza machango yake. Mali yake imempeleka wapi? Basi asifikiri mtu kwamba mali yake ndo itambakisha milele, bal haimbakishishi milele, lazima afe. Na kwa sababu ya mali hiyo Mwenyezi Mungu atamtupilia mbali kwenye moto wa Jahannam. Jazaa sani'ihi, hao ni sawa sawa na malipo ya vitendo vyake alivyofanya hapa duniani. Sumiyat jahannamu bilhutama, imeitwa jahannam kwa neno hutama, liannaha, kwa sababu jahannam hiyo tahtimu, inakunja kunja kabisa, inavurugilia mbali, inavunja vunja kabisa, ma yulqa fiha, kile ambacho kitatupwa humo, inavunja vunja kabisa, inavuruga vuruga. Wafussira alhutamatu, na ikatafsiriwa hutama wa azmi sha'niha, na ukubwa wa jambo lake, bilistifhami anha, kwa kuuliziwa hutama hiyo, qailan, hali ya kusema Mwenyezi Mungu, wama adraka malhutama narullahi almuqada, ay hiya narullahi almuqada, hutama ni moto Mwenyezi Mungu wenye kuwashwa au wenye kuwaka kwa kasi. Thumma wasafaha subhanahu, ikisha Mwenyezi Mungu akausifu biawsafin, kwa sifa ambazo tusharu, zitaweza kuvutwa hisia, bimaghayaratiha, kwa kule kuwaka kwake, linari dunya, kwa huu moto wa dunia. Huenda mtu labda akavuta hisia kwa huu moto wa kidunia, wa bishiddati adhabiha, na kwa ukali wa adhabu yake. Fawasafaha awalan, akausifu Mwenyezi Mungu bi anna alhamaha, ya kwamba ule mwako wake yasilu ila alqulubi, unafika mpaka kwenye mioyo. Wa dhakara thaniyan annaha mughallaqatun, na akataja tena kwa mara ya pili kwamba moto huo umefungwa ala man yuadhabu fiha, juu ya wale ambao wataadhibiwa kwenye moto huo, bihaithu, umefungwa juu kabisa kwa kiasi ambacho la yastati'u al-infikaku, hawezi kabisa mtu kupenya, min adhabiha, hawezi akapenya mtu akakoka na adhabu yake, au alkhuruji minha, au kutoka katika moto huo umezibwa kabisa, hawezi binadamu akapenya akatoroka. Wa dhakara aidan, na akataja tena vile vile annaha ma itbaqiha, ya kwamba moto huo pamoja na kuuzibwa kwake na kuwekewa tabaka alaihim, juu yao, takunu musadatun biamidatin, unakuwa moto huo umedhibitiwa vizuri sana, biamidatin, kwa nguzo maalum, min hadidi, zinazotokana na chuma. Tayib, innaha takunu musadatun, hakika moto huo utakuwa ni wenye kudhibitiwa, biamidatin min hadidin, kwa maguzo ya vyuma, min nari, maguzo ambayo yanatokana na moto. Ziyadatun fi shiddati ta'dhibi, yamefanywa hayo ili kuzidishwa katika ukali wa adhabu. Angalia katika kipindi cha jua kali, halafu ingia kwenye nyumba ambayo imefunikwa bati, hamna dari.
Yale mabati yalivyokuwa na joto, mabati, basi unakuwa kwa hakika mwili unapata tabu, uko khiari bora utoke nje. Sasa vuta fikra hii ulete katika moto wa Jahannam ambao umedhibitiwa magogo ya vyuma yakiwa yamekokwa moto kabisa, ili malengo kabisa kwa ajili ya kwamba waliomo mle wapate adhabu zaidi. Hatta yarji alaihim ghammuha wa harruha, ili lipate kurudi ule joto lake na ule ukali wa ule moto kabisa urudi ndani, wapate kuiva vizuri zaidi. Kullama aradu an yakhruju minha uidu fiha, kila wakitaka kutoka mle ndani wanarejeshwa ndani. Wadhuku adhab alhariq, na anaambiwa onjeni adhabu yenye kuunguza kwa kasi sana. Faida ambazo zinapatikana katika sura hii, waidu, kwanza kuna mateso kama kali kabisa, man yu'dhil muslimina, kwa yule ambaye anawaudhi Waislamu, biqaulin, kwa maneno, au fi'lin, au anawaudhi Waislamu kwa vitendo vyake. Tahadhari mja kuwaudhi Waislamu kwa kupitia maneno au kwa kupitia vitendo, ukawafungulia maredio muziki kabisa, hawapendi kabisa. Tahadhari sana kwa hakika. Mutatawilan alaihim bijahim, kwa kujikweza kwa sababu ya cheo alicho nacho, wa kathrati malihi, na kwa mali aliyonayo, akaona mimi watanifanya nini, watakufanya nini? Hapana, usiwe na fikiri hiyo. La tadhlimanna idha ma kunta muqtadiran, usije ukadhulumu utapojiona kwamba wewe una cheo, una nafasi, una uwezo. Fadhulmu uqbahu yatika binadami, dhulma mwisho wake na kujia majuto. Usije ukamwona maskini sana, hana jambo, hana jambo la kukufanya. Iko siku utakuja kukiona cha mtema kuni. Akisema anaporomoka kwa Mola wake anakuwapiza, ni kwamba umekwisha na mali zako, na wala adhabu ya Mwenyezi Mungu atakapokukamata hakuna yoyote atakayeweza kukutetea wewe kabisa. Tayib, tufike ni hapa, tutakuja kuendelea katika sura zijazo na kumaliza insha Allah taala darasa ifuatayo. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wallahu a'lam.